Tutaangalia juu ya maisha ya ukarimu kuvunja ngome ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Umeona, kwa sababu kuna wengine hawahudhurii, watu wengi siku za katikati hawapo, na huu ni msimu wa kilimo. Unaona wengine wanajichimbia mashambani. Kwa hiyo tutaangalia juu ya ukarimu, maisha ya ukarimu kuvunja ngome ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kuwa, yani ngome za umasikini ziweze kuondoka, vifungo vya umasikini viweze kuondoka, jifunze kuwa mkarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuwa mkarimu. Katika Biblia tunaona watu wengi waliowahi kuwa wakarimu. Kupitia ukarimu huo Mungu aliwafungua. Wale waliokuwa wamefungwa na vifungo mbalimbali waliweza kubarikiwa, wakaondokana na vile vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulimuona mtu mmoja alikuwa anaitwa Ibrahimu na mke wake alikuwa ni tasa, walikuwa hawana mtoto kwa muda wao wote ambao walikuwepo, wameanza toka wameanza kuishi pamoja mpaka wamefikisha miaka 1 na miaka 100, mwingine na miaka 90, hawana mtoto. Lakini tunaona kwamba kupitia ukarimu ambao walifanya kwa watu wakati ule, wale watu walikuwa hawajulikani, ni watu wageni, lakini Ibrahimu tunaona alifanya ukarimu, akawakarimu wale watu, na tunaona wale watu baada ya kubarikiwa na vile ambavyo Ibrahimu aliweza kuwakarimu, wakaamua kutoa ahadi. Kumbe hawakuwa watu wa kawaida, walikuwa ni malaika wa Bwana. Haleluya. Na mahali pengine Biblia inasema kwamba kwa kuwakarimu wageni, watu wengine walikaribisha malaika katika nyumba zao. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine kuna vifungo au ngome za umasikini haziwezi kutoka katika maisha yetu, ni kwa sababu kuna hali ya uchoyo ambayo ipo ndani yetu. Hatuwezi kutoka katika vifungo hivyo kama hatutaruhusu ukarimu uweze kujengeka ndani yetu ili uweze kuvunja vifungo hivyo vya umasikini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusome neno la Mungu kutoka katika Wafilipi 4, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 14. Mstari huu tuliusoma siku ya Jumatano, lakini tutaurudia na kitu tunahitaji tujifunze hapa. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 19. Tutaishia pale. Neno la Mungu linasema, Wafilipi 4:14 mpaka 19. Wafilipi 4:14, 19, neno la Mungu linasema, lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi pekee. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada wa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona kwamba hili kanisa la Wafilipi lilikuwa ni kanisa la kitume. Lilikuwa ni kanisa la kitume lililomhudumia Paulo katika mahitaji yake wakati wote wa safari zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa lilikuwa la kitume, lilijitolea kumhudumia Paulo anapotoka, anapotembea katika safari zake, anapokwenda huku na huku, kwenda kufanya injili, kufungua kazi, kupeleka injili kwa mataifa mbalimbali. Kanisa la Filipi, kanisa hili la Filipi lilijitolea kumhudumia, wakatoa sadaka, wakatoa fedha, wakatoa kila kitu ambacho Mungu aliwajalia kuwa nacho kwa ajili ya kumhudumia, yani kuhakikisha mtumishi wa Mungu hakosi chakula, hakosi mahitaji yake yote ya msingi. Waliamua kumhudumia. Kwa hiyo walishiriki pamoja na Paulo katika kufanya umishonari. Walishiriki pamoja na Paulo katika kupeleka Injili. Kwa hiyo nao walikuwa ni wamishonari, walikuwa ni watume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vile Paulo alikuwa ni mtume, ina maana na wao walishiriki katika ile kazi ya kitume. Tunapofanya msaada kwa wamishonari, tunapowasaidia watu kufanya kazi ya Mungu, tunaposhiriki na wachungaji wetu, tunaposhiriki na watumishi wa Mungu kuhakikisha wanapelekwa kule wanavyoenda kufanya injili, na maana na sisi tumefanya jambo jema. Anasema neno la Paulo anasema kwamba ni jambo la kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kazi hiyo, unaposhiriki katika kuhakikisha unamtunza mtumishi wa Mungu, unawasaidia, unasaidia injili kwenda mbele, ina maana ni jambo la kuheshimiwa na linapendeza mbele za Mungu. Kwa Mungu kwake ni kama harufu ya manukato. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapotoa sadaka yako ili iweze kufanya kazi ya Mungu, mbele za Mungu sadaka ile inaenda kama manukato, kama harufu ya manukato. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tena anasema ni sadaka yenye kibali mbele za Mungu. Hiyo sadaka inapata kibali mbele za Mungu. Ni kwa sababu unakuwa umetoa kutoka moyoni mwako. Unakuwa umetoa kwa moyo wa furaha. Unakuwa umetoa kwa moyo wa ukarimu, bila kulazimishwa, bila kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma ule mstari wa 14 anasema kwamba lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Paulo hapa alikuwa anatoa usisitizo kwamba upendo wa Mungu Baba kwa ajili ya watoto wake. Anataka mahitaji, yani anataka kukutana na mahitaji yako. Baba Mungu wetu yeye ni baba yetu, ana upendo, yeye ni mkarimu. Kwa hiyo wakati wote anatamani kukutana na mahitaji yetu. Wakati wote anatamani kukutana na yale, haijalishi unapitia mambo gani, hali ya kiuchumi ikoje, Mungu wetu yeye ni baba wa ukarimu, anatamani sana kuhakikisha anakutana na mahitaji ya kila mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tunaona kwamba madhumuni ya Mungu kututia moyo wa ukarimu ni kutuweka huru. Mungu anatamani kumweka huru kila mmoja. Anapomweka huru mtu, ina maana mtu huyu anakuwa na uhuru katika hali yote ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapowekwa huru, mahali pengine neno la Mungu limesema kwamba Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Ina maana hapa alikuwa anamaanisha anataka kutuweka huru katika maisha yote ya kimwili na ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kutuweka huru, tuwe huru katika maisha yako ya mwili ya kawaida, ya shughuli zako ambazo unazifanya kule nyumbani, lakini na katika kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana hataki kutuweka huru kiuchumi tu, ni katika maeneo yote ya maisha. Kila sehemu, kila kitu unachokigusa, Mungu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watu wengi ni watumwa wa madeni. Watu wengi sana wamekuwa ni watumwa wa madeni, wana madeni kila kona. Ukipita huku anadaiwa, ukipita huku anadaiwa, ukipita huku anadaiwa. Na wapo katika mgandamizo huo kila mwezi. Mwezi huu ana madeni, mwezi huu ana madeni, mwezi huu ana madeni. Hata ikitokea tangazo limetoka kwamba kunatakiwa mchango fulani kanisani wa kutoa, mtu kwa sababu ya yale madeni alionayo anaona kama ile ni mzigo. Bwana Yesu atusaidie. Anaona kama ni mzigo. Kwa hiyo hawezi kujinasua mwenyewe. Hii ni nira ambayo shetani ameijenga, ni ngome ambayo shetani ameijenga ndani ya fikra na fahamu za watu.
Uhuru wa kiuchumi inamaanisha ni mabadiliko ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kwamba uhuru wa kiuchumi ni mabadiliko katika moyo wako. Ukisoma katika Mithali 11:23, Mithali 11:24 anasema kuna atawanyae lakini huelekea lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huendea uhitaji. Tunaona kwamba roho ya umasikini ni lazima ivunjwe. Roho ya umasikini ni lazima ivunjwe kwa wale walio masikini na fukara, lakini na kwa matajiri pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hata watu matajiri nao kuna wakati wanakuwa wamefungwa na roho ya umasikini. Bwana Yesu atusaidie. Watu matajiri nao wanaweza kufungwa, wanaweza wakawa wamefungwa kiuchumi. Unaweza ukawa una pesa nyingi, unaweza ukawa una mali, lakini shetani amekufunga katika uchumi wako, amekufunga katika hali ya umasikini. Uko katika mawazo na fikra za kimasikini. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba lakini yule pale anazo pesa, ana mali, ana nyumba, ana magari, lakini kuna roho ya kimasikini imo ndani yake, imemfunga asiweze kuwa na roho ya ukarimu ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo ni roho ya ukarimu ya kutoa ndiyo inayoweza kumtoa mtu awe masikini au tajiri katika kifungo cha umasikini. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Na tunaona kwamba utajiri wa kweli gusa katika maeneo yote ya maisha. Ule utajiri ulio wa kweli ambao hauna mashaka. Mtu hata akisikia kuna yaani tangazo lolote la kuweza kutoa, hauwi na mashaka mashaka. Unakuwa ni utajiri ambao umetoka kwa Bwana, una roho ya ukarimu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo kubwa ambalo tunaliona hapa, ambalo pia tunahitaji kujifunza, hakuna mtu aliye maskini akashindwa kumtolea Mungu. Hakuna mtu, yani wewe, yani hakuna mtu ambaye masikini kabisa amefikia yani kile kiwango ambacho hana kitu kabisa cha kumtolea Mungu. Hakuna mtu kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ya 8. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 8, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo, alikuwa anaelezea lile kanisa la Makedonia kabla hajafika wakati anaendelea tunaona kwamba alikuwa ametoa agizo kwamba wakati anaendelea na misheni, anaendelea na huduma, akawa ametoa maagizo kwamba ili kanisa la Makedonia na wale watu wa Akaya kwamba kila wiki watoe sadaka kadri ya vile Mungu ambavyo amembariki, kadri ya vile Mungu amemjalia mtu.
Yaani chochote ambacho Mungu amekusaidia inavyofika kila weekend, kwa mfano sasa ingekuwa sasa hivi kila wiki ni Jumapili, unavyokuja njoo na kitu chochote ambacho Mungu amekujalia kutokana na uwezo wako. Kwa hiyo anasema watu hawa wa Makedonia, anasema walitoa, yani vile walivyokuwa na uwezo navyo na hata wasivyokuwa na uwezo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana walikuwa kwanza, anasema pale huu mstari wa 5 anasema lakini kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Haleluya. Kumbe tunapozitoa nafsi zetu kwa Mungu haitakuwa kazi kwetu kuweza kutoa kumtolea yule ambaye tumemtolea mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tukimpenda Mungu kwa dhati tutakuwa radhi kumtolea. Tutakuwa na hiari ya kumtolea. Utatoa kwa hiari, kwa moyo wa kupenda, tena uliochangamka. Sio umetoa shingo upande, sio umetoa kwa manunguniko, unatoa ukiwa na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu Paulo anawaelezea, anawasifia watu wa Makedonia kwamba walitoa, wakatoa, yani zaidi ya vile ambavyo Mungu alikuwa amejali. Amesema kwa umasikini wao waliokuwa nao. Wengine walikuwa ni masikini zaidi, walikuwa ni masikini kupitiliza, lakini hakuna aliyekwenda nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Ambaye hakuwa na fedha aliangalia nyumbani kwake kuna kitu gani. Hata kama alikuwa na kuku wawili watatu wametaga mayai mawili, anachukua yai moja analipeleka nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Alikuwa anafuga, analima mazao, amepata labda madebe matano, anachukua debe moja analipeleka, hata kama ana familia kubwa. Lakini ile hali ya ukarimu tunaona Bwana akawazidisha. Haleluya. Ni kwa sababu ya ile hali ya ukarimu, hata kama walikuwa hawana vitu, Mungu akaona ule ukarimu wao akaweza kuwaongeza na kuwatoa katika hali waliokuwa nayo kuwapeleka katika hali nyingine ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu, Mungu wetu ametuasa kila mmoja kuwa mtoaji. Mungu anataka kila mmoja awe mtoaji. Uwe tajiri au masikini. Yaani alafu hapa anasema yule aliyekuwa fukara. Ina maana ufukara ni zaidi ya masikini. Sasa tumuone hapa kanisani nani ni fukara zaidi ya, yani kama hawa watu ambao walikuwa fukara. Hapa simuoni fukara hata mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kila mmoja anacho kitu, hakuna aliye masikini sana akashindwa kumtolea Mungu. Hata fungu la mchicha wewe leta, ili mradi umelitoa kwa moyo, Mungu anaona moyo wako wa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukisoma ile Luka 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunamuona yule mwanamke mjane. Anasema alikuwa ni mwanamke mjane fukara. Ina maana alikuwa amepitiliza kwenye umasikini. Si ndio jamani? Alikuwa amepitiliza kwenye umasikini. Anasema alipotazama watu walipokuwa wanaenda kutoa sadaka, walipokuwa wanaenda kutoa matoleo, watu wakawa wanakuja kutokana na vile ambavyo wamebarikiwa, tena wanachukua akiba, yani kidogo katika vile ambavyo wametoa. Lakini Yesu akaona moyo wa yule mwanamke ambaye alikuwa kwanza mjane. Jumatano nilisema inawezekana mwanamke huyu alikuwa ana familia na watoto wengi, labda wanatakiwa, labda pengine ingekuwa sasa hivi pengine wanatakiwa kwenda shule, wanatakiwa wavae, wanatakiwa uniform, wanatakiwa wale chakula. Kwa hiyo anasema kwamba katika vitu alivyokuwa navyo alikuwa na senti 2 ambazo inawezekana labda aliona hata nikisema niziache hapa zinaweza zikanunua tu kitu kidogo ikaisha. Sasa ni bora nichukue kama ilivyo niipeleke mbele za Bwana. Akatoa kwa moyo wa kupenda, hakunungunika kwamba hichi sasa hivi nikitoa ndo basi, nikitoa ndo nimeshaishiwa, nikitoa hiki ndo basi tena. Lakini alitoa kwa moyo wa kupenda. Na Biblia inasema kwamba Yesu akamsifia mwanamke yule kwamba ametoa kuliko watu wote waliokuwa wametoa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Yesu anamsifia yule mwanamke kwa kuwa ametoa sana. Alikuwa ametoa katika umasikini wake, vyote katika umasikini wake. Hakujali hali aliyokuwa nayo, hakujali kila kitu alichokuwa nacho.
Tumesema kwamba hakuna aliye masikini akashindwa kumtolea Mungu. Lazima unacho kitu. Kama unaweza kula, kupambana na mpaka ukala, kumbe inawezekana tunaweza kupambana mpaka tukapata kitu cha kumtolea Mungu, cha kufanya ukarimu. Na wakati mwingine ukarimu sio mpaka uje utoe sadaka hapa. Kuna wakati mwingine Mungu Roho Mtakatifu anakuambia chukua kitu fulani kampe mtu fulani kwa wakati fulani. Siku ya Jumatano kuna mtu alitoa ushuhuda fulani akawa amenikumbusha ushuhuda ambao alitoa mchungaji mmoja kule Dar es Salaam. Akasema nilikuwa siku moja mtu amekuja pale nyumbani. Alipokuja yule mtu akasema, yani nimesukumwa sana kuleta hivi vitu, lakini mimi kwangu nimeona kama ni vitu vidogo. Yule mchungaji alikuwa, yani yule mtu ni kijana, alipeleka socks na leso kwa mchungaji. Alipopeleka zile socks, yani anavyosukuma kupeleka socks ile, zile socks, zawadi gani hii ya kumpelekea mchungaji? Alikuwa amenunua socks na leso, akarudisha. Ya sauti inamwambia peleka hivyo hivyo. Anasema sikuwa na hela au kitu kingine cha kusema nitapeleka kwa mchungaji, nilikuwa na zile socks ambazo nimenunua na zile leso. Baadaye alivyohimizwa akaamua kupeleka. Alivyopeleka, mchungaji akamwambia, yani umejua kunifaa kwa sababu nilikuwa nina socks lakini zimebaki pea moja moja, zenzake hazipo, hazionekani, sijui ziko wapi, na kesho nina safari. Una pale, ina maana mchungaji yule aliomba maombi mazuri, akamwambia Mungu mbariki kijana huyu. Yule kijana anasema alikuwa na mahitaji. Wiki ile ile Mungu alimfanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukaona kwamba una kitu kidogo, unaanza kuwaza hivi, hichi kitu kidogo sasa nikipeleka itakuwaje? Mtu mwenyewe kwanza anavyo vingi. Usijali yule unayempelekea, ili mradi Roho Mtakatifu amekugusa ukampelekea, peleka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama ana gari, ana kitu gani, ana nyumba nzuri, ana kila kitu, alafu Roho Mtakatifu amekusukuma, peleka, ikiwe kidogo au kikubwa. Ni roho ya ukarimu. Mungu anachoangalia ni ile moyo wa ukarimu uliopo ndani yako. Haleluya. Hautabaki hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ule mstari wa 3, tunaona Paulo analisifia kanisa la Makedonia kwa kuwa na utoaji wa kupita uwezo. Yaani mwingine alikuwa uwezo wake ni unafikia hapa, lakini alipambana kuhakikisha anatoa mpaka uwezo usiokuwa, yani nje ya uwezo wake. Paulo analisifia lile kanisa. Anasema kwamba mstari ule wa 3 sema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Walitoa kwa hiari bila kusukumwa. Yaani lile tangazo lilivyopita tu, jamani, mtumishi wa Mungu Paulo ametoa agizo kwamba mtu yeyote mwenye kitu chochote alete, atakapokuwa anapita atavichukua. Hivi vitu alikuwa anavikusanya kwa ajili ya kuwapelekea. Kuna kanisa kule Yerusalemu lilikuwa linaugua wakati ule kwa dhiki na umasikini mkubwa. Kwa hiyo ikabidi watu wafanye changizo ili Paulo anavyopita avichukua aende navyo akawapelekee watu wa Yerusalemu ili vikawasaidie. Kwa hiyo akakusanya sadaka na zawadi mbalimbali, wakati akasema kusanyeni, wakati nitakapokuwa nikipita nitakuja huko nivichukue pamoja, nivipeleke, niwapelekee wale watu wa Yerusalemu wanaougua katika dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba ndugu zangu, tuwaarifu habari ya neema. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi na wingi wa furaha yao na umasikini wao, uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Kadri tunavyozidi kumtolea Mungu, tuwe na vitu vingi au vichache, tunatoa kwa ukarimu, Mungu anatuongezea utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu hajakubariki kwa ajili yako mwenyewe. Wakati mwingine unabarikiwa ili uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Una hivyo ulivyo navyo, unazo hizo mali ulizonazo, una pesa ulizonazo, una huduma hiyo ulionayo, ni kwa ajili ya kuwabariki watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kadri unavyobarikiwa, usione umebarikiwa kwa ajili yako peke yako na familia yako. Angalia zaidi mbele kwamba kumbe Mungu amenifanikisha mpaka hapa ili na mimi niwe baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Makedonia walikuwa na uhuru. Walikuwa na uhuru katika ukarimu pamoja na umasikini wao waliokuwa nao kupita kiasi. Kwa hiyo sisi wote tuna vitu tunavyoweza kutoa. Kule Amerika ya Kusini kuna mchungaji mmoja wa dini moja masikini. Mchungaji mmoja wa dini moja wa masikini alikuwa ameacha kufundisha watu wake, washirika wake, kwamba wanatakiwa kumtolea Mungu. Ni kwa sababu alikuwa ameona hali zao za kimasikini sana. Yaani walikuwa wanaona watu ni mafukara hawawezi, akawa anaona sasa nikiwafundisha hapo watatoa kitu gani? Lakini akahukumiwa, akashtakiwa, Mungu akamshtaki, akamhukumu kwa sababu ya kushindwa kwake kuwahubiria watu ili waweze kumtolea Mungu. Mungu alipozungumza naye akaamua kutubu na akaanza kuwafundisha wale watu. Ni masikini, ni mafukara, lakini akaanza kuwafundisha namna ya kumtolea Mungu. Awe na kitu au hana kitu, akija nyumbani mwa Mungu asije mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba baada ya kuwafundisha wale watu ni masikini, lakini walianza kumtolea Mungu. Mwingine alikuwa anayefuga na vikuku vichache, anakuja na yai moja Jumapili. Mwingine analeta nafaka kidogo, labda analima mtama, labda analima mahindi, analima sijui nini. Akawa anakuja, wakaanza kujifunza kumtolea Mungu kidogo kidogo. Walianza kutoa vitu, wenye mboga, wenye mihogo, wakaanza kutoa vitu kidogo kidogo. Baadaye Mungu akauona ule moyo wa utoaji ndani yao, akaanza kuwabariki, wakaanza kuleta fedha. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba ushuhuda huu baadaye tunaona watu wakaanza kubadilika. Mungu akaanza kuwainua, kuwatoa katika ile hali waliokuwa nayo, wakaanza kubadilika na kuanza kutoa fedha nyingi. Na tunaambiwa kwamba hili kanisa lilikuja kuwa kanisa kubwa lenye watu wenye fedha, na ni kanisa lililoinuka likajengwa kanisa kubwa sana, likawa linaongoza kwa kuwa na uchumi mkubwa Amerika ya Kusini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna aliye masikini. Wewe unalima mchicha, katika huo huo mchicha mtolee Mungu. Wewe unafuga kuku, leta hata yai moja, mayai mawili yalete. Unafuga sijui nini, unalima, leta hivyo hivyo vitu unavyolima. Hata kama ni mahindi, ukaleta lita 2, ukaleta lita 5. Mungu anaangalia mwanzo wako ule, namna umeanzaje kwa moyo wa ukarimu, na Mungu naye anaanzia hapo kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri tunavyoendelea kutoa, ina maana chuma kinaanza kulegea. Kama ilikuwa ni nira ya umaskini, taratibu inaanza kulegea, taratibu inaanza kulegea. Unaanza kuona una uhuru, unaanza kutoa, unaona hata wakisema unatoa, unatoa kwa uhuru. Hakuna mtu ambaye atakwambia masuala ya kutoa ukakasirika. Unatoa ukiwa na moyo uliochangamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipokuwa na ukarimu, usipokuwa na ukarimu, maana yake umeruhusu maisha ya umaskini ndani. Usipokuwa na ukarimu, ruhusu umasikini. Nilisema mwanzo kwamba umasikini huu haijalishi wewe ni tajiri au maskini. Yaani una vitu vingi au hauna vitu, roho ya umasikini inampata mtu yoyote. Mtu aliye na vitu, umasikini unasababisha asiwe na ukarimu. Hata akitoa kitu kidogo lazima atoe matangazo, ni mimi nimesababisha kile, ni mimi ndio nimetoa vile, ni mimi ndio nimefanya vile, bila mimi isingetokea hiki, bila mimi tusingefikia pale. Kwa ni roho ya umasikini inamfuatilia mtu kama huyu. Kwa hiyo hajakombolewa katika roho ya umasikini hata kama anavyo vitu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo usipokuwa mkarimu, maana yake umeruhusu maisha ya umasikini ndani yako. Mtu mwenye roho ya umasikini Anashikiliwa na vitu. Bwana Yesu atusaidie. Anashikiliwa na vitu. Ukisoma Luka 12 mstari wa 15 anasema jilindeni na choyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kwa hiyo unaweza ukawa na vitu vingi lakini hauna ukarimu. Kumbe wewe ni masikini. Unaweza ukawa na vitu vyote ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo, lakini una roho ya umasikini inayokuumiza, inayokutesa, kwa sababu hauna ukarimu ndani yako. Roho ya choyo ni kukosa ukarimu, ni kuwa na masikini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tujilinde na choyo. Tusiwe wachoyo, maana yake tuwe wakarimu. Haleluya. Haleluya. Mtu yupo tayari kuchangia pesa nyingi kwenye nini? Hizi kuna shughuli nyingi mtaani huku, kuna shughuli kweli kweli. Yaani kuna shughuli nyingi, utasikia kuna send off, kuna paimara, kuna nini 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 nini, birthday party. Wanazifanya hizo, yaani mtu yupo tayari kuchangia pesa nyingi. Lakini ukiambiwa kuna kuchangia kanisani, hiyo kwako itakuwa ni mtihani mkubwa. Kumbe kuna roho ya uchoyo ipo ndani yako. Roho ya kutokuwa mkarimu, roho ya umaskini ipo ndani yako. Hiyo ni ngome ambayo shetani ameiweka ndani ya mioyo ya watu. Roho ya uchoyo, roho ya kutokuwa mkarimu imefungwa ndani ya vitu. Mtu anaona kwamba hiki kitu ni cha kwangu, ni mimi hapa, ni cha kwangu mimi. Basi nikitoa itakuwaje? Nikitoa itakuwaje? Anaona bora afanye vitu vingine, lakini sio kufanya vitu vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya watu kuwa mabahiri. Roho ya umaskini inafanya watu kuwa bahiri. Mathayo Mtakatifu 6:19 anasema msijiwekee hazina duniani. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu waharibipo na wevi huvunja na kuiba. Tunapoweka akiba, tunapoweka hazina zetu duniani, na maana tunawekeza kwenye vitu ambavyo sio vya kimungu, hatumshirikishi Mungu. Siku Jumatano iliyopita tulijifunza kwamba tunatakiwa kumweka Yesu awe Bwana wa maisha yetu. Haleluya. Anapokuwa Bwana wa maisha yetu, manake anaongoza kila kitu chetu tulichonacho. Kwamba akiongoza kila kitu tulichonacho, haitakuwa kazi kwetu sisi kuweza kumtolea yule ambaye ni Bwana wetu. Haleluya. Ina maana inakuwa rahisi, unamtolea yule ambaye ni Bwana wa maisha yako, ni rafiki yako. Kwa hiyo hatutakiwi kuwekeza vitu duniani. Hata kama utaweka benki. Sijasema kwamba sasa watu waanze kufanya hizo pesa. Pesa weka vizuri, tumia vizuri. Ila mfanye Yesu awe Bwana wa maisha yako, awe Bwana wa mali zako, awe Bwana wa kila kitu ambacho unakifanya. Halafu yeye atakusimamia, atakuongoza, atakupa mbinu mbalimbali za nini uweze kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapomwambia Mungu, pesa hizi hapa, hizi pesa zangu lakini ni za kwako wewe, utanifundisha na namna ya kuzitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli Mungu atakupa mbinu ya kutumia fedha zako vizuri, na utashangaa unaweka akiba vizuri na maisha yako yanaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapokuwa na maisha ya kimasikini, roho ya kimasikini inafanya watu wasiwe na furaha. Wasiwe na furaha. Inawafanya watu wasiwe na maisha yenye furaha. Watu wanakuwa na maisha yasiyokuwa na furaha. Yaani ana vitu lakini vile vitu havimpi amani, havimpi raha, havimpi furaha, havimfurahishi. Ni furaha yake ni ya muda tu. Haleluya. Furaha yake ni ya muda tu. Lakini pia watu wengi wanawekeza kwa ajili ya familia. Anasema mimi nataka nikifa nihakikishe familia yangu ipo vizuri. Ni kweli kabisa. Na ndio maana tunakazana kufanya kazi, tuwaachie watoto urithi. Lakini Tunatakiwa kwanza Mungu awe wa kwanza. Tuweke ukarimu. Tumwambie Mungu wetu vitu vyetu ni vya kwako. Vitu vyetu, kwa sababu after all, yani Mungu yeye ndo ametupa kila kitu. Fedha na dhahabu, mali na kila kitu ni vyake yeye. Kwa hiyo sisi tumepewa tu kama dhamana ya kuvishikilia na kuvilinda. Kwa hiyo kama ambavyo mtoto mdogo wakati mwingine unashangaa unampa kitu alafu anafanyaje? Muda huo huo ukimuomba anakunyima. Ndivyo ambavyo watu wengi hufanya kwa Mungu. Mungu ametupa vile vitu ni vya kwake ametupa, lakini tunapotakiwa kumtolea tena tunaweka mkono nyuma namna hii. Hiyo ni roho ya uchoyo ambayo ngome ambayo shetani ameijenga katika mioyo ya watu. Tunatakiwa kuwa na ukarimu. Tukiwa na ukarimu tunafungua vifungo ambavyo shetani ameviweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunatakiwa kujifunza, tujifunze sisi namna ya kumtolea Mungu, lakini tuwafundishe na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwafundishe na watoto wetu. Tunajua sisi tupo katika kizazi hiki, hiki kizazi kitapita, kitakuja kizazi cha hawa watoto ambao wanakuwa. Sasa kama tunakuwa watoto hawa wanakuwa wakiwa wanapewa 200, 150 walete sadaka nyumbani mwa Bwana, ina maana wanakuwa wanajua hii ni lifestyle. Kwa hiyo kanisani ni kwa kwenda tena, tunaenda asubuhi, unaenda kaombe chenchi, kaombe chenchi. Unampa labda 500 au 1000, nenda kaombe chenchi. Wanaenda kuomba 200, 200, 200, 200, nenda kapeleke sadaka. Kwa watoto hao wanakuwa kwamba sadaka ni 200, 100, 200, 500, 200, 100, 500, 200, 100, 500. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo itafika wakati, ina maana tunakuwa, inafika kanisa linakuwa na watu wale wa 200, 500. Amejitahidi sana huyu ametoa 1000. Jamani, kama tunatamani kumuona Mungu akifanya kitu katika maisha yetu, tujifunze roho ya ukarimu. Na roho ya ukarimu tuanze kufanya kwa Mungu kwanza, halafu na kwa watu walio pembeni yetu. Tuwahudumie, tuwafurahie. Ukiona mwenzio ako na shida, yupo na tatizo, hebu tuwe wepesi wa kuwasaidia. Kuna watu wana nguo kwenye mabegi, nyingine zinaoza, lakini kuna mtu hana nguo kabisa, kila siku anakuja na kauka ni kuvae. Amevaa hizo hizo. Ana jirani ana shida lakini hawezi kumsaidia. Ana vitu vimejaa, ana viatu vimejaa, mwingine amevaa viatu vina mtoto mwingine watoto wake wana vitu vingi, viatu vingi, wanavikanyagia, wanaviharibu, lakini kuna watoto ambao hawana viatu, wanaenda shuleni viatu vimebanduka, soli anaburuza. Lakini wewe una watoto wenye viatu vingi, unashindwa kufanya roho ya ukarimu kwa wakarimu watu wengine. Mungu hawezi kututoa katika hali ya umasikini. Unakuwa navyo, lakini roho ile ya umasikini itakuwa inakufuatilia. Roho ya kutokuwa mkarimu inaendelea kukufuatilia. Na shetani hawezi kukuacha, atahakikisha kama ni nati anaendelea kuikaza, anaendelea kuikaza. Unaweza ukajiona wewe ni tajiri una vitu, lakini una roho ya umasikini ndani yako. Tena unaweza ukawa masikini mkubwa kuliko yule ambaye hana vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tuwafundishe pia watoto wetu kumtolea Mungu. Unapomfundisha mtoto, fanya vile ambavyo wewe unafanya. Mtoto wetu, watoto wetu wajifunze kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakuja unatoa 5,000 au unatoa 10,000, mtoto unampa 200, mtoto unampa 50. Hiyo ni sadaka. Na wengine, kuna sehemu niliona mtu amempa mtoto hii hapa 1,000 utakula leo na kesho shuleni, alafu hii 500 utapeleka sadaka kanisani. Kwa hiyo kumbe ile hela ya kula ni kubwa, alafu ile ya kupeleka sadaka kanisani ni zile change change. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Maisha ya ukarimu ni maisha yenye furaha. Maisha ya ukarimu ni maisha yenye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa mkarimu wakati wote utakuwa na furaha. Wafilipi 4:4. Filipi 4 mstari wa 4 anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Mpaka 7. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona hapa Paulo anawaambia Wafilipi kwamba wafurahi siku zote. Kwa hiyo wakiwa na moyo wa ukarimu, yani wanapotoa wawe na furaha, wanapomtolea Mungu wawe na furaha, wanapowahudumia watumishi wa Mungu, wapa vitu waende wakaifanye kazi ya Mungu, wafanye kwa ukarimu, wafanye kwa furaha, wawe na mioyo iliyochangamka, na wahudumie watu wengine. Na akasema wahudumiane wao kwa wao, wasaidiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema wasijisumbue bali kwa kusali, kuomba. Na tukaona kwamba anasema alafu amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kujifunza roho hiyo ya ukarimu kutoka kwa watu hawa ambao wao walitoa kwa ukarimu. Yesu ametuita ili tuishi katika uzima tele na maisha yaliyokuwa na Yesu ametuitia ili tuishi katika uzima tele. Lakini pia na anasema kwamba maisha yetu yatakuwa mto wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa mto wa baraka, mto unaotoa vitu, tutafanyika baraka, tutawapa watu vitu. Yaani tunapotoa Mungu anatuinua zaidi ili tuwe baraka zaidi. Haleluya. Haleluya. Maisha ya ukarimu ni maisha ya kuridhika. Maisha ya kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Unaridhika na kile ulicho nacho. Unaridhika na kile ulicho nacho. Mungu amekupatia hiki, unaridhika nacho. Unaweza katika hicho hicho kidogo ulicho nacho, unaweza kumtolea Mungu. Unaweza kumbariki mtu mwingine. Unaweza kumpa mtu mwingine, halafu ukawa na furaha tu, bila shida, bila manunguniko yoyote. Hayo ni maisha ya ukarimu. Na mtu mkarimu mikono yake iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yake iko wazi, iko huru, yani iko wazi kutoa, iko wazi kusaidia. Na wakati wote maneno yake huwa yamejaa ushindi. Yaani mtu wa shukurani, anamshukuru Mungu. Asante Mungu, asante kwa ajili ya hiki ambacho umenikarimu, umenikirimia. Asante kwa ajili ya hiki ambacho umenibarikia. Asante kwa ajili ya kila kitu ambacho Bwana umenibariki. Mtu mkarimu ni mtu wa shukurani, ni mtu mwenye maneno mazuri hata kwa watu wengine. Ni yupo radhi, yupo huru kuwabariki watu wengine. Ubarikiwe sana. Mungu akutie nguvu. Inawezekana, unaweza. Yupo radhi kuwasaidia watu wengine na kuwashawishi, kuambia maneno mazuri kwamba unaweza. Mtu asiye na ukarimu akiona mtu amefanikiwa anaanza kujiuliza, hivi na maana anataka kunipita na mimi, hivi huyu ametoa hivi, na maana yeye anataka kuwa anatoa kuliko mimi. Ni mtu ambaye ana choyo ndani yake, hana roho ya ukarimu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Mtu mkarimu ni mtu wa shukrani, ni mtu wa asante. Anapenda kuwabariki wengine, ni mtu anapenda kuwapongeza watu wengine, ni mtu anafanya kila kitu. Kila mtu kama huyu, kila mtu atapenda kujumuika naye, atapenda kwenda kujiuliza kitu, ana kitu anatamani kwenda kuuliza, yuko radhi, kwa sababu huyu mtu hafichi kile kitu alichonacho ndani. Hata mtu akienda kumuuliza, kwa sababu ya ile roho ya ukarimu, yupo radhi kumsaidia, kumwelekeza, nafikiri ungefanya hivi, ungefanya hivi, ungefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kwamba tuliposoma ile Wafilipi 4 ule mstari wa 14, ule mstari wa 14 pale aliposema, lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yenu. Nanyi pia ninyi wenyewe majua, enyi Wafilipi, hakuna katika mwanzo wa Injili ya kuwa katika mwanzo wa Injili mlipotoka Makedonia, nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine. Ina maana alipotoka Makedonia, Paulo alipotoka Makedonia akapokea na zile sadaka, akafika mpaka Filipi. Alipofika Filipi, kutoka hapo hakuna kanisa lingine ambalo liliweza kumsapoti nani? Liliweza kumsapoti Paulo. Anasema ni ninyi peke yenu mliweza kunisapoti, mkanisaidia, mkatoa vitu vyenu.
Mpaka nikawa navyo vingi, tena vingi vya kutosha. Na anasema kwamba sio kwamba natamani hii kitu kwa sababu kipawa hiki, sio kwamba natamani vile vitu ambavyo vilikuwa vingi, lakini alikuwa anatamani zile baraka ambazo Mungu anakwenda kuwahudumia wale watu wa Filipi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana alikuwa anatamani, yani anamshukuru Mungu, anamtukuza Mungu kwa zile baraka nyingi ambazo Mungu anakwenda kuwabarikia wale watu. Yeye amefurahi kwa sababu wale watu wametoa na wametoa kwa moyo, kwamba kumbe nafurahia sio kwa sababu ninafurahi hivi vitu vingi vimekusanywa hapa, madhabahu hii imejaa, lakini alikuwa anafurahia kwamba Mungu anakwenda kuwapa baraka nyingi za rohoni na za mwilini wale watu ambao wamemtolea Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kitu hapa na sisi. Tunatakiwa kumtolea Mungu kwa moyo wa ukarimu. Tunatakiwa kushirikiana na watumishi wa Mungu katika kumtumikia Mungu, kuifanya injili iweze kwenda mbele. Tunaposhiriki na watumishi wa Mungu kufanya kazi ya Mungu iweze kwenda mbele, Mungu hawezi kutuacha. Anauona huo moyo wa ukarimu. Tulisema kwamba siku ya Jumatano ile ya kwanza kwamba Mungu yeye alikuwa ni mtoaji wa kwanza. Alimtoa Yesu Kristo kwetu kama sadaka. Alitoa kwa ukarimu. Kwa hiyo akatutaka na sisi tuige asili ile ya utoaji, kumtolea Mungu kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapaswa kumtolea Mungu. Haijalishi hali yako ya kiuchumi ikoje. Hata kama ni msimu ambao ulimwengu, dunia, nchi itasema kwamba tupo katika uchumi mgumu, tafuta kitu. Leta hata mchicha ule unaouza huko, leta, tutaunadisha alafu tutapata pesa. Leta mayai wewe unayefuga, hata kama hayafiki tray, leta yai moja, likiombewa Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Una kitu, yani hakuna aliye masikini. Tumeona ule ushuhuda, yule mchungaji masikini, alikuwa ni masikini, lakini pia alikuwa anachunga kanisa la kimasikini kuliko makanisa yote kule Amerika ya Kusini. Anasema kwamba alikuwa anaogopa, anashindwa namna ya kuwafundisha kwa sababu wale watu ni wamechoka, hali zao ni ngumu. Lakini Mungu akamwambia, unawakosea hawa watu, wafundishe, watoe kile walicho nacho. Walipoanza kutoa kidogo kidogo, Mungu akaanza kuwabariki kupitia hivyo vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi mmoja Jumatano akatoa ushuhuda. Akasema miaka ya 90 huko nyuma, mama yao yeye alikuwa ameokoka na wao walikuwa wanaenda kanisani na mama yao. Lakini anasema ulikuwa ni mwaka mmoja, ulikuwa ni mwaka wa njaa sana, hakuna chakula, ni mwaka mgumu, ni mgumu kweli kweli. Anasema kwamba lakini yule mama alikuwa amelima viazi. Kwa anasema tulikuwa tunakula viazi na mboga za majani, viazi na mboga za majani. Mama anachimba viazi, anachemsha na mboga za majani tunakula. Anachimba viazi na mboga za majani tunachemsha tunakula. Lakini alikuwa amesema kuna kitu kimoja walikuwa wanamwangalia mama yao walichokuwa anakifanya. Anasema alikuwa akichimba viazi vile vizuri vikubwa, anavibeba kwenye bakuli mbili, anapeleka kwa mchungaji. Wiki ijayo tena akienda kuchimba vile vikubwa vizuri, anavibeba anavipeleka kwa mchungaji. Hivyo hivyo, anasema ndani ya miezi kama miwili alikuwa akifanya hivyo. Anasema, alafu anasema alikuwa anaomba anapeleka. Huyu mama ina maana yake aliamini kwamba kwa mtumishi wa Mungu ukipeleka kitu hawezi kukipokea na kuanza kukitumia bila kukiombea. Si ndio jamani? Na hivyo ndivyo ambavyo na sisi tunaamini. Watumishi wa Mungu wamebeba dhamana ya kutubeba sisi kwa maombi. Si ndio? Wanabeba baraka zetu wanapoomba, tunapotoa, wanaposema ubarikiwe, ni kweli umebarikiwa kwa sababu lile neno lao linatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule mama alifanya vile ndani ya miezi miwili, wakiwa katika hali ya ugumu haieleweki. Anasema kukawa kuna semina pale kanisani. Walikuja wale watu kwenye semina, yule mtumishi alikuja pale kwenye semina. Semina ile ilivyopita, siku moja anasema wakiwa shambani, wanarudi nyumbani, wakakuta magunia mawili ya mahindi mlangoni. Anasema walipopeleleza hawaelewi ni nani aliyoleta, wakasema kwamba kuna mtu alikuja ameleta. Yaani amesema hawajui, hawajawahi kuwasiliana naye mpaka kesho. Anasema ule msimu wote mpaka mazao yalipokomaa walikula yale mahindi Lakini kwa wakati ule kupata mahindi ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini kumbe ni zile baraka za Mungu kupitia mtumishi wa Mungu ambao yule mama aliona kwamba bora nipeleke, nitoe hichi kitu nipeleke. Unapotoa kitu kupeleka kwa mtumishi wa Mungu, Mungu anakubariki. Wale watu wa Makedonia, wale watu wa Filipi waliungana na mtumishi wa Mungu Paulo kufanya kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Walibarikiwa, hawakubaki vile walivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa watoaji. Inawezekana huko nyuma labda pengine hatukufundishwa vizuri, au labda tulifundishwa lakini tukapuuza, au labda tulichukulia tu ile kawaida. Shetani hawezi kutuacha salama. Tutakuwa tunalia na hali ngumu, kumbe kazi ni rahisi tu. Tumtolee Mungu kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kazi ni rahisi. Wiki iliyopita nilisema kwamba watu wenye juhudi, tunatakiwa kuwa na juhudi kufanya kazi zetu za mikono ili tupate kitu tuweze kuleta katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Tunatakiwa tuwe na juhudi. Na nikasema kwamba watu wenye juhudi ndio wanaoleta mafanikio katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Watu wenye juhudi ndio wanaoleta mafanikio katika nyumba ya Mungu. Kadri ambavyo tunakuwa na mafanikio, mtu mmoja akafanya shughuli zake akabarikiwa, akabarikiwa, ndipo ambavyo tunaleta matoleo. Matoleo tumesema kwamba mapato makubwa ya kanisa yanatokana na ongezeko la watu kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotoa na mwingine anapotoa na mwingine anapotoa, tena kwa moyo wa ukarimu, Bwana anatubariki sisi kama sisi na familia zetu, lakini anabariki na kanisa na nyumba ya Mungu inabarikiwa. Tulisema vitu vinahitajika katika nyumba ya Mungu, lakini tunahitaji vitu vingi katika nyumba ya Mungu, lakini hatuwezi kuvipata bila pesa. Kwa tunahitaji pesa tuweze kununua vitu. Hata hii maiki imenunuliwa kwa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoguswa, wakati mwingine utaguswa utoe kitu hata kama hutatoa pesa. Toa kitu ambacho unajua kabisa kitafanyika manukato mbele za Mungu. Mungu anaweka kama kumbukumbu. Haleluya. Mungu anaweka kama kumbukumbu, inafanyika ile sadaka yako inaenda moja kwa moja. Tumeona tukisoma katika Mwanzo tunawaona watu wawili, mtu na mdogo wake, mmoja alikuwa Kaini na mmoja alikuwa Habili. Habili alikuwa ni mchungaji wa kondoo, alafu Kaini alikuwa ni mkulima wa mazao. Na anasema ikawa Kaini alitoa sadaka kwa Mungu na Habili naye akatoa nini? Mazao yake. Tunaona yule Kain, Habili alipotoa ile sadaka kwa Mungu, anasema kwa sababu walikuwa wakati ule sadaka zile walikuwa wanatoa kwa kuteketeza, wanajenga madhabahu halafu wanaziteketeza, wanakuwa na kuni na moto, wanateketeza sadaka ile ambayo Mungu ameipokea imefanyika kama manukato, moshi wake ulikuwa unaenda direct mbele za Mungu. Kwa hiyo sadaka ambayo imetolewa kutoka moyoni kwa moyo wa kuchangamka ni inaenda moja kwa moja mbele za Mungu na inafanyika kuwa manukato na inafanyika kuwa sadaka yenye kibali. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kumtolea Mungu sadaka iliyo nzuri kwa moyo wa ukarimu uliochangamka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunahitaji, tutaenda kuomba maombi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuomba maombi maalumu. Kabla hatujaomba tusome Zaburi. Zaburi ya 18. Zaburi ya 18. Maombi haya tutakwenda kuomba sisi wote. Inawezekana katika ombi mojawapo kati ya haya kuna mojawapo linakuhusu au yote. Zaburi 18, 38 na 39. Zaburi 18, 38 na 37, 38. Biblia inasema, nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapigapiga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yao. Bwana Yesu asifiwe. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, hata sitarudi nyuma, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe.
Nitawapigapiga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Tunakwenda kuharibu ngome ya umasikini na kuipondaponda chini ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuiharibu. Kama kuna roho ya umasikini ilikuwa inatuzuia tusiwe wakarimu, tunakwenda kuiseta, tunakwenda kuikanyaga. Haleluya. Ehe, tunakwenda kuiharibu, yani isirudi, yani wala isitarudi nyuma hata wakomeshe. Tutahakikisha mpaka inakomeshwa hali hii ya umasikini ambayo inatufuatilia sisi wanafamilia kama familia moja moja na kanisa zima kwa ujumla. Na anasema kwamba nitawapiga piga wasiweze kusimama. Tutahakikisha tunawapiga piga. Hali ya yoyote ile ambayo ni ngumu kwenye maisha yako, mchana wa leo nenda kamwambie Mungu, sitaki hali hii irudi tena. Naomba roho ya ukarimu, nipe moyo wa kufanya kazi zangu kwa bidii, lakini nipe moyo wa ukarimu niweze kukutolea wewe kwa ukarimu, ili sadaka nitakayo kwenda kuitoa ikafanyike manukato mbele zako Mungu. Haleluya. Na jambo la kwanza tutakwenda kutubu kuwa tuliamini uongo kwamba tulikuwa masikini, hatuwezi kumtolea Mungu. Kuna wakati tunaweza kusema hali sasa hivi ni ngumu, kwa kweli sitaweza kutoa. Tunakwenda kutubu. Kila mmoja kwa namna yake. Kama unaona hii inakuhusu, mwambie Mungu, ninatubu kwa pale ambapo nilikuwa najiona kama siwezi, lakini kumbe kuna watu ambao walikuwa hawawezi zaidi yangu wakakutolea wewe Mungu. Hakuna mtu ambaye alikuwa hapa yupo maskini kumzidi yule mwanamke mjane ambaye alitoa senti za mwisho kabisa akawa hana kitu. Hakuna mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo tutakwenda kutubu hata kama hali ni ngumu kiasi gani, tunamwambia Mungu tutakutolea. Haleluya. Hilo litakuwa ni ombi la kwanza la kutubu. Jambo la pili, tutatubu kwa ajili ya wakati ambao hatukuweza kuwa wakarimu katika kuitii neno la Mungu. Haleluya. Tutatubu kwa ajili ya wakati ambao hatukuweza kuwa wakarimu katika kuliamini na kulitii neno la Mungu. Jambo la tatu, tutatubu kwa kuwa na madeni mengi. Yaani ukiona una madeni, wewe nenda katubu madeni. Utubu kwa ajili ya madeni mengi yaliyojificha katika utoaji. Mrudie Mungu akutoe katika madeni. Karimu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, tubu kwa kuwa na madeni mengi yaliyojificha katika utoaji. Mrudie Mungu aweze akutoe katika madeni hayo na uanze kutoa kwa ukarimu. Jambo la nne, ipige vita. Baada ya kuwa umetubu sasa, tunakwenda kupiga vita ngome ya umasikini na iharibu katika jina la Yesu. Tunakwenda kuharibu. Haleluya. Na mwisho tutafurahi katika Bwana kwa imani na kumshukuru kwa kutupa uhuru wa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Simama kwa miguu yako hapo ulipo.